Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli ameunga mkono wito wa wabunge kupata mapato zaidi, akidai kuwa ni sharti waheshimiwa hao watekeleze majukumu yao bila changamoto. Kulingana na Atwoli, wabunge hawafai kuwa ombaomba, huku akiitaka tume ya kuratibu mishahara SRC kutoruka mipaka ya wajibu na majukumu yake.
SRC's role was advisory, not participatory. They are participating in negotiations and giving ways, giving ultimatum, like what they have done to our members of parliament. Our members of parliament are supposed to be really members of parliament. If you say a member of parliament cannot be well paid, what are you saying? Our members of parliament are unique. So many people depend on them. And there are a lot of things they have got to initiate in their own constituencies and what have you. When you can tell them from earning what will give them the dignity as members of parliament, then you are doing disservice to the country. Our leaders must appear well, must dress well, must have nice cars, must be able to speak, must appear representative, must be seen as members of parliament. And it is us as taxpayers to make sure that they are well dressed so that they don't become con men or do some other businesses which are not what a member of parliament doing.
Tukisalia kwenye taarifa inayofungamana na hiyo, huku hayo yakijiri, wawakilishi wa vyama vya wafanyikazi wa umma wametishia kuanzisha mikakati ya kuiondoa tume ya kuratibu mishahara SRC. Wawakilishi hao wametaja kuwa tume hiyo imekosa kujua mipaka yake kulingana na mujibu wa katiba. Wakizungumza Jumapili mjini Nairobi, wawakilishi hao wakiongozwa na Daktari Davji Bhimji walisema kuwa tume inaongozwa na Bi Lynn Cherop Mengich imekuwa ikivuruga mikataba ambayo wafanyikazi wamekuwa wakiandikishiana na waajiri wao. Hali kadhalika wameikosoa tume hiyo iliyotupilia mbali nyongeza ya mishahara ya walimu nchini na wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma humu nchini.
Sisi kama wafanyikazi wa umma tunataka SRC ibanduliwe.
Ibanduliwe.
Itabanduliwa. Si kana kwamba tutaweza kuweka constitutional crisis. Sisi tunaweza kucollect signature zaidi ya milioni 1 na tupeleke wapi? Parliament.
Tutafanya hivyo.
Ndio sasa safari ya kuiondoa kisheria, ya kuondoa SRC itakuwa imeanza.
When we decide to get out to demonstrate, it will be against SRC. Yes. And when we decide to collect 1 million signatures to disband SRC, we will do it as workers. Yes. Because we believe that it's SRC that will cause industrial disharmony in this country, but not the negotiation between workers and the employers. Yes.
Sisi tunarudi kwa members wetu kufanya yale yanatakikana ya kucollect signatures kutoka leo. Haturudi nyuma. Kutoka leo tuna wajibu ya collect signatures. Parliament ikifunguliwa Alhamisi, petition yetu tuko tayari kuifanya.
Amandla!
Hatutakubali uwezo wetu kanyangiwe chini na watu wanaitwa SRC.
Mkuki kwa nguruwe ni utamu, lakini kwa mwanadamu ni uchungu. I want to put SRC on notice that hii mkuki inakuja kwa SRC. Sote ni Wakenya na tuwastahili kuheshimiwa. Kila mtu ana tumbo na sijaona aliye na tumbo upande wa nyuma.
Yes.
SRC must go. When you're dealing with a hungry man, you know you are dealing with an angry man. As we appreciate the current government under His Excellency the President William Ruto, it is our belief that one of the first Hustler Nation workers are the public sector, who have been hustling and hustling and hustling with no end. But this time round, I want to make an appeal to His Excellency that if there is one animal that must be executed in this country, is the SRC.
Naam, je, umewahi kujiuliza ustaarabu ni nini? Bunge la 13 limeingia afisini huku serikali mpya ikishika hatamu, huku kukiwa na viongozi wengi.